Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo nafanya exclusive interview na Callis Music ambaye ni msanii wa kizazi kipya, msanii upcoming artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye social media zake. Ukienda kuangalia namna anavyopata namba, namna anavyopata comment na nini, ikanishawishi mimi kama Mr. Ma Promo kumtafuta tuzungumze naye namna gani ambaye ni msanii pia ambaye ni mchanga lakini amefanya collab kubwa sana na G Nako. Hiyo pia yote ikatufanya kama BinaTv tumtafute na tuzungumze naye, yeye amewezaje kufika hapo alipo. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kaka.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mnyamwezi mwingi.
Kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Hongera sana bana, unafanya vizuri sana kwenye social media. Niambie iliwezekanaje kuwa hapo ulipo leo hii?
Mi nafikiri ni mapambano, ni kujitafuta na kumuomba sana Mwenyezi Mungu, unafika.
Kabisa.
Yeah.
Hongera sana. Unaona unazingatia vitu ambavyo vinatakiwa vinamtambulisha msanii kwa maana ya cheni, kuna pete, kuna saa ya gharama. Tuanze kwanza hii cheni yake, unaona imeandikwa King. Hebu tuambie kwa nini King, na tunamjua King ni mmoja Tanzania, Alikiba.
Sidhani kama King ni mmoja Tanzania, lakini mimi nimevaa tu kama naipenda sana. Yaani nimetokea kuipenda, alafu nimeletewa tu zawadi.
We, lakini pamoja ni zawadi lakini unaipenda.
Yeah, kwa hiyo naipenda sana.
Kwa nini sasa King? Au kwa sababu ni zawadi sasa huna maelezo nayo?
Sina maelezo nao, sijui yeye alifikiria nini alioniletea, lakini mimi nilipokea tu nikaivaa.
Sijui ilitoka kwa baby mchumba au nini? Ndio wasanii mnakuwaga na watu sehemu mbalimbali.
Hamna, rafiki yangu tu. Yeah, rafiki yangu wa kike.
Wa kike wa kiume. Ni wa kike ndio alikuletea.
Yeah, wa kike. Yeah.
Hongera sana, jambo kubwa sana. Kwa nini hizi pete? Kwa sababu naona pia zina maana labda, au ni urembo au ni swaga tu kwa sababu wewe ni msanii, au ziko hapo kwa maana fulani?
Nafikiri hii hapa mimi napendaga sana kuvaa pete ya nyota. Yaani siwezi kuvaa pete nikaacha kuweka pete ya nyota.
Kwa nini?
Huwaga na imani yangu yani najiona kwamba mimi ni nyota, kwa hiyo lazima nivae pete ya nyota. Hii pia ilikuja na hii hapa, hii pete hii ilikuja na hii chain. Yeah.
Hii ni moja na hiyo.
Moja na yeye.
Hiyo ila hiyo nyota ni wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe yes.
Na hizi nyingine?
Hizi zenyewe nimevaa tu, nimevaa ya urembo tu.
Hizo nyingine urembo. Watu wanaamini kwamba hizo pete zinakuwa na nguvu fulani hivi za kishirikina na nini.
Sasa hizo ni imani, lakini mimi hii nyota mimi napenda sana. Yaani toka yani napenda sana kuvaa pete ya nyota. Yeah, napenda sana.
Na kuna hii ya round hii.
Hii ndo nilinunua pamoja na hii ya nyota.
Ni kiasi gani gharama?
Sio hela ndogo sana wala sio hela nyingi. Yeah, kawaida tu.
Hilo naogopa kuzitaja utatutisha.
Yeah.
Wasanii bana. Vitu
Kawaida.
Safi sana. Na tuambie lakini unafanya vizuri sana. Ni msanii ambaye ukiwa na udogo uliokuwa nao ulifanikisha collab yako we na G Nako. G Nako tunajua kwanza Nicolas Killer ni msanii mkubwa, ukimpa ngoma yako lazima afanye unyama. Wewe uliwezaje? Kuna mtu anatamani kukusikia.
Kwanza kuna kitu kidogo cha kuchekesha kidogo. Kipindi nawaza kufanya ngoma na G Nako, nilifikiria G Nako nampataje? Nafanyaje? Nikaenda kwa Makodi, ngoma ilifanyika kwa Makodi. Nilienda kwa Makodi nikamwambia bro, mimi nataka nifanye ngoma na G Nako. Na ukizingatia G Nako ni wa moto, ametoka kufanya Komando Komando na Diamond. Kwa hiyo wa moto sana. Nikamwambia lakini mimi ngoma nataka nifanye, lengo ni afanye chorus. Akasema wewe G Nako hutomweza. Mimi nikakaa. Sasa kuna mwanangu mmoja akaniambia, siwezi kumtaja, ila ni star, yupo kwenye muziki naye pia. Akaniambia mwanangu, kuna mambo fulani tuwezetu Tanga.
Kuna mambo gani?
Yaani kuna vitu fulani watu wanaelewa, yani ushirikina fulani kwamba twenzetu Tanga nini tukafanye mambo, G Nako utapiga naye ngoma tu.
Kwamba unataka tuaminishe kwamba G Nako mlimloga kwa akili zake.
Ya, sio kumloga.
Au mimi nimeelewa vibaya?
Jamaa akanichukua tukaenda mpaka Tanga. Tulipofika Tanga kuna sehemu inaitwa Mbaramo. Yaani ukitoka Tanga mjini kwenda hiyo sehemu Mbaramo nauli ni 50,000 pikipiki.
We ndani.
Ndani ndani kabisa, yani mlima uko hivi.
We.
Alafu kuna nyumba kama 10 tu hizo sehemu. Alafu nyumba zote wachawi. Yaani kila sehemu wachawi. Nimefika pale Bana noma sana. Sijui kama ni kweli, sijui ndio iliyosababisha, sielewi. Lakini nafikiri Mwenyezi Mungu pia naye alitia ida yake pale. Mimi nilipaishwa juu. Ya, nilipaishwa juu.
Ulipa kwa namna ipi?
Kwa hiyo mtaalamu sasa ambaye tulikuwa tumefika pale. Kwa hiyo akanipaisha.
Kwanza ukafika kwa mtaalamu ukamweleza shida yako.
Shida yangu sasa sikumzungumzia G Nako. Hapana, shida yangu mimi nataka niwe mkubwa, yani niwe star. Kwa hiyo yeye akaniambia nataka uwe mkubwa yeye. Kwa hiyo ile kuwa mkubwa maana yake anakupaisha juu, yani wale wote wale wasanii wote wawe chini, yani kwamba wewe ndio star mkubwa, yes. Kwa hiyo akanipaisha juu, akatafuta binti mdogo tu ndio kwanza hajavunjwa ungo yule. Kwa hiyo akawa ananipiga chale, anachanja chale kimvuli kile. Yeah. Baada ya hapo tulivyomaliza pale ni fresh nini, mimi nikarudi. Mimi kwa bado sijaamini hapo kwamba inakuwa kwaje, nikarudi. Kurudi kakutana ile tarehe ambayo tulikuwa tumepanga sasa mimi niende kwa studio kwa Makodi. Kaenda studio kwa Makodi, nafika tu Makodi ananiambia, "Oya, ngoja nimpigie kwanza G Nako hapa."
Ye mwenyewe yani.
Mwenyewe, ngoja nimpigie
Makodi mwenyewe sasa akawa ndo kipaumbele.
akampigia G Nako. Usiiweke kwamba eti nimemloga Makodi wala G Nako, hapana.
Wote wamerogwa hao.
Hapana. Akampigia,
Watazamaji wangu pia si wanaona kabisa ni kwamba wote walirogwa, hakuna namna.
hapana, akampigia G Nako. Akampigia G Nako, G Nako akaniambia, akamwambia mpe namba yangu dogo, afu mwambie nitumie ngoma zake zote. Nikamtumia ngoma, akaniambia nitumie, nimemtumia ngoma asubuhi, usiku akanitumia message akaniambia nitumie hiyo ngoma ambayo itakuwa tufanye. Nikamtumia hiyo ngoma ambayo itakuwa tufanye. Akaniambia basi nitampa ratiba Makodi.
Makodi
Kweli akamwambia Makodi, Makodi kesho yake akanipigia simu akaniambia njoo studio leo. Siku hiyo kulikuwa na show taifa ya mama sui ya yes, ilikuwa ya maadhimisho ya mama taifa.
ya Mwenge. Yes.
Kwa hivyo toka kule kwenye ile show akapita pale kwa Makodi tukafanya. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba labda yule ndo alisababisha yule mganga, lakini mazingira ile ilikuwa ni uoga kwamba G Nako kweli nitamweza.
Lakini mazingira yalikuwa ya namna hiyo.
Kwa hiyo hata ile kwenda kuroga nini,
Kwa kuwa kwa hata ulinuia, yani wanasema kwa mganga kuna kunuia maombi yako na nini.
maombi yangu mimi nilionuia ni kwamba niwe star, yani kwamba yes, kwamba nataka mimi yani
Kila msanii ukitaka kufanya naye collab iwe rahisi.
iwe rahisi, asinizingue, iwe rahisi. Kwa hiyo lakini sio kwamba asija kasema kwamba eti nilimloga, hapana.
Si hatari sana. Nadhani itapata comment nyingi sana, watu watazungumza mengi, lakini kiukubwa huo ndo ukweli wa namna ambavyo ngoma ilifanikiwa na jambo likaenda kabisa.
Yes.
Ngoma imekuwa kubwa.
Lakini pia ngoma ilikuwa ni kali sana kwa sababu G Nako mwenyewe alivyokuja studio alivaibu nayo sana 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 sana, yani ngoma ikawa ni kubwa na lakini video bado hatujafanya.
Ngoma kubwa sana kabisa. Na kuna mtu mwingine anaweza akasema bana, G Nako labda ulimlipa hela nyingi sana kiasi akaona sikatai hiyo hela, au ni namna tu kwamba tayari ushafunguliwa milango na wazee na ushapita kwa waganga wako na nini hivyo,
Kaka waganga tena. Hapana, mimi sina uwezo wa kumlipa G Nako. Sina uwezo kaka kumlipa G Nako. Lakini nafikiri ni G Nako pia ni ana upendo sana na watu. Ana upendo sana kaka. Ana upendo na watu na pia anapenda vitu vizuri, na ndio maana inaniambia nitumie ngoma zako zote. Kwa hiyo ana support sana.
kwamba kabisa na
Yes, lakini sina uwezo wa kumlipa G Nako. Kwa tukae mezani eti nige kiasi fulani, sina uwezo kabisa.
safi sana. Nimeipenda hiyo. Sasa una ngoma yako mpya ambayo pia umeiachia na inafanya vizuri sana. Watu wanajiuliza kwa nini hii mpya imekuja wakati utakiwa tuachie kichupa kwanza na G Nako. Nini kimekuwa hapo shida?
G Nako kaka yuko busy sana. Kwa hiyo kipindi naendelea kumsubiria
Konus Boy.
ni spoil kaachia ngoma nyingine, lakini ngoma ambayo tumefanya na G Nako itafanywa video.
Yes.
Na uzuri mara ya mwisho kuwasiliana na G Nako aliniambia mdogo wangu wewe kuwa mvumilivu, hiyo ngoma tutaishoot. Kwa hiyo nina imani tutaishoot. Tutashoot video, lakini bado ana mambo mengi unajua, na siwezi nikaifanya video mwenyewe. Kwa hiyo kipindi bado anasubiria kama niwaletea asante Mungu. Na ni ngoma ambayo nashukuru imepata mapokezi makubwa sana. Ngoma sasa hivi tunavyoongea ina siku 8 toka imetoka, lakini ina viewers 60,000.
Sio kitu kidogo.
Kwangu sio kitu kidogo kaka.
Yes, kabisa.
Comment ina zaidi ya 900 kabisa.
Sio kitu.
Kwa mtu mwingine ni kidogo sana, kwa wasanii wenzangu labda waliotangulia, lakini kwangu mimi hapana, yani kitu kikubwa sana.
Lakini kwa msanii mdogo kama wewe lazima
Ni mapokezi ambayo Watanzania wameamua kabisa kwamba sasa wanataka support kabisa, na nawashukuru sana.
kabisa. Na niambie sasa ni we ni mtu mbona amini kwenye ushirikina Kwa maana ya uchawi kwamba unaweza kufanya wewe ukawa sehemu ukawaroga hata mashabiki, ama wewe ni imani yako ikoje kwenye swala la kufanya mziki au kupata mafanikio?
Naamini sana kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe lazima akwambie muombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo ila uchawi upo. Yaani bro, uchawi upo, asikudanganye mtu. Yaani hata yule anayekuambia uchawi hamna anakataa tu. Lakini anaelewa kwamba uchawi upo. Lakini pia waongo wapo.
Uchawi upo na waongo wapo.
Na waongo wapo. Kwa hiyo inategemea sasa wewe kwamba umebahatika wapi.
Kwamba waganga waongo wapo, lakini na wakweli wapo.
Wapo na wakweli wapo. Kabisa wapo.
Na uchawi pia upo.
Upo. Mimi kuna msanii mkubwa naweza kukupa story yake kaka. Siwezi kumtaja. Lakini kuna msanii ambaye hawezi kurekodi bila kuwasha udi. Nafikiri wengi wanamjua kama wale ambao wanakaa naye karibu sana. Hawezi kurekodi bila kuwasha udi. Lazima,
Hiyo maana yake inakuwa nini?
si ndio imani yake hiyo kwamba ana majini labda yamsaidie.
Aje amsaidie kuingiza baki vocal.
Mwingine akilala tu jini namletea nyimbo.
We, kumbe mambo yapo.
Yeah, wapo. Yapo kaka, mimi nimekaa na wasanii sana, nimekaa na wasanii sana. Yeah, mimi uzuri, mimi nilivyokuja Dar es Salaam nilianza kukaa na star. Mimi nimekaa kwa Tunda, nimepokelewa na Mr. Blue.
Umekaa pia kwa Mr. Blue.
Baadaye Mr. Blue akanichukua akanipeleka kwa Nei wa Mitego.
Neo Mitego.
Nikakaa naye, alikuwa anakaa Manzese, alikuwa anakaa Manzese kipindi hapo Mazuu ya moto.
Free Nation hapo. Kabla ya Free Nation.
Tulikuwa tunashinda kwa Mazuu kipindi hicho. Mimi sijaanza hata kurekodi. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natumwa tumwa sana, kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wananipenda kwa hicho. Yaani hivi hivi nikaja kwanza kukutana na kina Tundamani, nikafanya naye ngoma. Tunda nishafanya naye ngoma. Yeah, kafanya naye ngoma ndio mara ya kwanza naingia studio.
Ndio kafanya na Tunda.
Kafanya na Tunda. Kwa hiyo nimekaa na mastaa, najua yani kuna vitu vingi na
Wanaroga sana.
no, sio kuroga sana. Yani vile wanavyoamini wao, yani kwamba yani wanavyoamini.
Ndio maana yake sasa lazima uwe umepitia kwa waganga na wakupe hizo haya masharti au inakuwaje?
Yeah, kwa mfano kama kuwashauri lazima uwe umepitia kwa mtaalamu ndo akwambie bwana labda usifanye hivi. Mwingine akwambia kila Jumatano labda washauri. Kila siku fulani siku labda siku fulani fanya hivi.
Kuna wengine wanapewa mpaka na siku.
Mwingine anaambiwa labda lazima uvae pete ya nyota kama hivi nilivyokuambia, mimi napenda labda kuvaa pete ya nyota. Mwingine sasa ndo masharti yake.
Anapewa masharti ya namna hiyo.
Avae pete ya nyota. Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano wewe uliovaa pia ni masharti yake.
Hapana, mimi ni upenzi tu, lakini nimesema wapo wa design hiyo kwamba lazima avae pete ya nyota. Asipoivaa hiyo pete ya nyota anaporomoka sana.
We, lazima uwe nayo.
Yeah, wapo. Yeah, kwa hiyo
So kila kitu mtu anacho nadhani ni cha kawaida kwamba ni urembo.
ukachukulia kwamba ni urembo, hapana, wengine sio urembo. Iko hivyo bro.
Usanii una mambo mengi ambayo yamejificha ambayo watu hatuyajui.
Sio usanii tu, hata wewe kaka. Sio usanii tu.
Kwa vile mambo mengi ambayo watu hawayajui.
Yeah, sio usanii tu, biashara yoyote kaka. Biashara yoyote Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ajipambanie na mimi nitakupambania. Yani usiwezi.